Ulisomea shule.
Group of schools.
Yes. Has a boy ever written a letter to you alafu ikapatikana na walimu ama wazazi ama matron?
Uh-huh. Uh-huh.
Ayo itakuwa matron, si ndio?
Eh. Ai, siku zetu kulikuwaga na privacy sana.
Ishawahi kufanyikia?
Ati barua mwalimu. Actually kureceive letter ilikuwaga ceremony. So unajua zilikuwaga unakuja zinaitiwa dining hall. So kupatikana na mode ama mzazi text message ndio naweza sema mokoro alisoma mingi sana juu sikuwaga na simu, so alisomaga, but kwa barua naweza sema barua ai hizo zilikuwa private bana we.
Napo text message alisoma kama gani yenye ilimshtua?
Hey, wewe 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 wewe, alafu unajua ile ulikuwa na text msee unamwambia usi text back, madhe amechukua phone ameenda kulala. Sababu hichi analitextigi back, sijui ni ufala gani alikuwa nayo.
Akasema sawa babe.
Eh, sawa babe, sita text back, na ame text back in my head. So madhe alijamigi akasema, by the way, wacha kuandikia na mabarua, ma text na ma boyfriend zako kwa simu yangu. Madhe alikuwa na jamigi, but at the end of the day that was the only form of communication ninge communicate at that point. Sikuwa na phone, but boychild alikuwa na simu, so mimi sikuwa na yangu, yeye alikuwa na text anytime, sawa babe, sita reply, na ame reply. Nini ilikuwa shida ama ni utoto tu?
Probably yeah, ni utoi.
Ni utoi.
Lakini sasa pia nawe ukishamwambia hivyo ulikuwa unafaa ukae na simu, ujipe kama 5 minutes.
Eh, eh. Ah, hapana.
Ndio akituma udelete.
Unacheki mokoro, unacheki mokoro wa mi before hiyo sasa mokoro wa mi anapenda kulala kwa kiti sana, sijui usingizi ya kiti inakuwaga tamu, so sio ndio time ulikuwa unaendanga, hiyo ndio time ulikuwa unaendanga unanyakua phone, una text teke teke nini nini.
Alafu upeane tenje. Yes. Si shata.
So by the time utext hivyo ni ile umeanza kuona anataka kwenda kulala sasa, ameamka, ameanza kuwatch TV, unajua hapa anajipe 5 minutes, so ndio maana na text namwambia oya usitext. Kidogo kidogo mkoro, leta hiyo simu nimeenda kulala. By the time amechukua phone, titi shida mara kai nilikuwa na I know, kuangalia hivi wale kai, imagine babe, kwanza jina babe, but ni sawa tu, but barua never.
Anashangaa nani ameamua kunibariki na pesa saa hii. Akifungua hivi, ola babe, anashangaa nani ananiita baby.
Barua ilikuwaga kitu private sana by the way.
Heri wewe.
Ule ushaipatwa?
Mimi sasa yangu mimi sikuwa na feature. First of all, mimi singewahi andika barua. Juu handwriting yangu ilikuwa mbaya sana.
Aha.
Like huyo dem angesoma ningeandika. Alafu pia mimi nilikuwa bad boy to an extent that hakuna venye ningeandika barua.
Yes I.
Unaona mimi nilikukuta hivyo one on one kuambi. Mimi nilipelekwa mi school form 4.
Umwambie. Aha.
Unaona hizo zingine ilikuwa tu shule za kiuni za kiboy child. Sasa form 4 magirl child wale washaniandikia barua na wanasikiliza show, niko na confession they need to know.
Aha.
Wale washaniandikia barua nilikuwa naendanga kwa dorm na hizo barua.
Aha.
Baadaye nimeandikia barua kama 4, sawa?
Aha.
Nalala hivi kwa kitanda, najishika hivi, sawa?
Eh.
Natafuta kijana mwenye anajua kusoma, nampatia hizo barua.
Eh.
Shika. Hebu soma. Nisikilize kenye watu wamesema. Sio mimi nichukue vile naanza kusoma.
Surely. Usta ilianza kitambo.
Nasomewa barua, nasikiliza, nasikiliza.
Usta ilianza kitambo.
Nasema okay, sasa huyo watatu, huyo ameandika vizuri. Ninamkuta masaa ya games.
Eh.
Ehe, nimesoma barua yako, ulikuwa unasemaje sasa? Ongea ni kama ulichochwa kuandika. By the way, barua mko mnaandika pekee yenu, si ndio?
Ah, ukweli ukweli.
Mlikuwa mnakaa kwa room hivi mnachochana.
Eh. True.
Huyu anatafuta msamiati huku, mwingine anatafuta msamiati huku, si ndio?
Eh, ukweli by the way. That was the fun part actually.
Ya hiyo mnaandikia boy moja barua mkiwa wanne.
Eh, tuamwandikia na watu kwa watano na tumekuandikia.
Kumbe kamati za roho chafu zilianza kutengenezwa kitambo.
Ah, ah, si tuko tuandika poa vitu tamu.
Kumbe zilianzia huko.
Bro, tuko tuandika vitu fiti.
Hey, hiyo culture ilitoka HighSchool.
Mimi ndo nilikuwa naandika kwa handwriting yangu watu walikuwa wameaminia. So mimi ndo nilikuwa wa kuandika. Toka chini kila mtu ananipa naandika. Alafu kuna ule mwenye anaandika hapo juu. So unajua zile ziko zinaitwa nini, calligraphy or whatever. Mtu anakuja sasa anaandika. Bro, si roho chafu. Tuko tunasema oh I love you nini nini. Tuko tunachocha.
Sasa sisi ukitaka kuandika barua kali zaidi, kuna boy akaitwa Timothy.
Uh-huh.
Timothy alikuwa anaandika na calligraphy like professionally.
Eh,
Hadi alikuwa shule anapewa job ya kuandika basi za shule zingine na ako form 3.
ah, talent ilianza kitambo.
Sasa ukitaka kuandika barua kama hiyo unalipa Timothy. Anaandika hiyo barua. Lakini mimi I'm telling you by the way, kwa kweli tu ningeandikia dem barua nikiwa shule ange believe. Ange believe like no, I was so rough, she would not accept it.
Juu ya mauongo zenye unakuanga nazo. Oh, bad boy. Bad boy syndrome.
Angefikiria nina mtrap.
Boss, bad boy syndrome ilianza kitambo, sikupenda kwako.
I need to write a letter.
Usta na bad boy syndrome.
I will write a letter and post.
Yeah, please do.
Si ndio?
But then nakuwaga na hizo maleta zangu. Hata nikienda Nax, naenda Nax hii weekend, but then nazichukua.
Guy. Your boyfriend does not have an issue with it.
Kwani ziko Nax, ziko home. Do I have a boyfriend?
Akijua zina exist.
Kwani hiyo ni kitu nilikuwa mtoto, unataka kunijudge juu ya utoto?
So why you keeping your history? Ayo sasa hiyo ni ubombo clan.
Ah, hiyo ni utoto.
That is a different topic. My DJ, Dem amekeep mabarua
Woza.
Ah, we, cheki DJ ndio cheze mziki, acheni story
alikuwa anaandika na vijana kitambo.
Hadi saa hii.
Hadi anazikeep.
mob.
Hadi saa hii.
Wewe unaweza kuwa okay na hiyo story.
Hapana.
Bro, sasa umeanza siasa.
Of course.
Si barua peke yake.
You go burn those letters. Get out of here.
Cheki, niko na mpaka manini, niko mpaka na ma success cards. Ni kila kitu yenye nilitumia nikiwa HighSchool.
Ah, we.
Na
Wewe.
Go burn those things. Avoid those people.
Wewe.
Ai.
Ah, wacha ufala. Ni nini?
Hata sasa mimi na siku moja tu ati demu yangu amekaa hivi ananiambia tu reminisce babe. Kureminisce ni kukumbuka.
Ni nani unaambia?
Rambo.
Mimi sinajua.
Achana. Fanya hivi, cheki. Yaani ucheze mziki Rambo please.
Hati babe kureminisce.
Achana huyu msee.
Ameenda amechukua hivi amefungua kidro chake hivi ameweka barua aliandikiwa na vijana huko akiwa HighSchool.
Bro, ziko Nax, ziko Nax City. Ziko Nax City.
Bora ziko kwa life yako.
Cheki, ziko Nax City, haziko Kanairo City, ziko Nax City. Ziko kwa box zote. Okay, album ziko Nax City by the way.
Sasa umeanza show off. Umeanza show off.
Nax Vegas City.
Get out of here.